Wakati mwingine ukipewa kazi za kipumbavu kama zile usiniite mimi bwana.
Tatizo lako wapenda maneno madogo madogo bro. Kazi simeisha salama ile.
Ndio jifundishe. Ile kazi ya kupewa shilingi 300 sisi tumeshinda pale, faida yake kwa wapi? Ile kazi ya sisi kupewa shilingi 300 kweli ukiangalia wewe.
Lakini tushamaliza bro, tuachane na hiyo story.
Faida yake kwa wapi? Lakini mimi nasomesha mtoto pale, pesa ninayoipata mimi ina maana kwa sababu nasomesha mtu pale. Shilingi 300 itanisaidia na nini kwenye maisha yetu pale tunayoishi?
Hawezi kusaidia bro.
Tuheshimiane ndugu yangu bwana. Ukipewa kazi zingine kama zile usiniite, nenda ukafanya peke yako. Oh, ala, we namna gani bwana wewe? Tuheshimiane bwana. Chokesha na akili tu. Maisha kitu gani? We. Ah, si mchezo. Mchezo ndugu yangu we.
Jembe lako hilo.
Mmechoka. Hakuna siku mmechoka kama leo. Zuu! Zuu! Zuu!
Eh.
Ah! Kulala tu, kulala tu. Hebu chukua ndizi.
Msharudi.
Sharudi. Chukua hii ndizi na ili jembe eka ndani. Alafu nilete ndoo ya maji huko nikachote maji nioge mimi. Asa, si tutakutana kwa maskani.
Ni sawa ndugu yangu.
Tutakutana kwa maskani. Sawa sawa. Naomba ndoo ya maji nikachote maji.
Acha kaka, nitaenda kukutekea.
Hebu lete hiyo ndoo nikachote maji. Wewe utakukanguka kwa kisimani mwenyewe unavyopenda usingizi.
Ndangateke mimi, pumzika, unchoka.
Sawa, haraka basi usichelewe. Miacha mpumzike kidogo. Ukija utaniamsha.
Sawa.
Sawa sawa.
Niambie.
Poa.
Siku hizi wapenda kunirusha wewe.
Sasa nakushana nini na nakwambia nitakuja na nafi.
Ama unaona kakako tayari anza maneno madogo madogo.
Maneno gani bwana?
Hata ile embe langu acha niweke hapa, nitalirudia ile.
Ngoja lianguke.
Alangu acha nikusaidie. Alafu yule kaka yako naona kambe anza kutushuku.
Kwani?
Kwa sababu mimi naenda naye paka huku kule ambala kwa tuenda zetu kulima. Yuasimamilia, ananiambia mtu yoyote ambaye atamjua ya kufuatilia wewe yuko radhi hata kumkata kichwa. Haya maneno yake yanasema, mimi namwangalia hivi tunamsikiza tu.
Kwa umeogopa utakata kichwa.
Muogope nini? Vile ambavyo nakupenda wafikiria mimi naweza kuacha kirahisi rahisi tu.
Ah, ndio maana nakupenda jamani, nakupenda.
Kwani unipendi wewe?
Ah.
Sasa mbona mwanzo kakako mwenyewe yule kazi zote hizi zote ambazo aziona hizi yuenda zake, mimi ndimi nampatie. Alafu yeye ajifurisha furisha tu. Mimi niko tayari na lolote na wewe. Lolote niko tayari nalo.
We. Ai, kwa makini usije ukakata hicho kichwa.
Hakuna lolote.
Usijaze sana.
Usikujaze sana. Tosha tu mpenzi wangu. Unaambiaje sasa?
Poa.
Mimi nakupenda.
Najua mpenzi
Unanipenda pia.
sana, hata sijui nifananishe na nini.
Jana mimi ninakuja pale penu usiku narusha mawe. Kakako pia hayo ankwenda kunielezea, ananiambia Zuu ankuona wewe saizi umebadilika. Na kuna mtu yuaja kurusha mawe usiku. Sasa mimi ninabadilisha kukufuata wewe.
Mbadilisha nini?
Ukisikia mtu yafanya hu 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 kambwa, jua mimi.
Kwa hiyo utakuwa ukibweka jamani.
Hayo yote mimi nataka kuonana na wewe.
Usijali, nimeshakuelewa. Ah, alafu baby hichi kidude kamba tu ukioni kila siku kuko hapa tu. Pole,
Asante. Nakupenda sana mama.
nakupenda pia. Basi twende, sije kaka we akaanza kuongea.
Haizi ongea yule. Kwani tu mtosheka tayari kukaa saa hizi hapa.
Unajua kaka yangu huyu apenda vimaneno vidogo vidogo.
Hana lolote la kuya. Kwani kila siku si maneno yake ni hayo tu.
Nikipigwa takuwa haupo wewe.
Haizi kupiga. Usimuone vile ya kupenda basi yule kaka yako. Yake yeye yake kukukemea tu kama mimi nipo. Lakini kaa naye huko kando kando. Anza kusifia wewe atakasome tu uwe daktari.
Daktari gani? Mbona hakuwa daktari yeye?
Aye bwana, anafurahisha.
Nakupenda sana. Utaenda kusongwa lini?
Nakupenda. Nipe hizo pesa za kusongwa.
Nitakupatia shilingi 30. Nitakupatia. Yule mama nituambia kuna kazi nyingine atatupangia. Akiweza kutupangia hiyo kazi, akishatulipa tu nitakupatia kwa sababu sasa hii sina pesa.
Haya ndio matatizo ya Zuki mtuma mahali. Kitu cha kufanya dakika 5 mtu atafanya masaa 2. Dakika zote hizi mtu yuko kisimani. Acha nimfuate huko huko. Pumbavu mmoja huyu. Taki mambo ya kijinga mimi kabisa.
Sawa, acha kuandike tu.
Nikaanguka.
Ah, pole pole basi. Nakupenda.
Nakupenda pia, beba hivyo vitu.
Basi ni hivyo. Ukisikia mbwa tu abweka usiku, jua mimi.
Nishakuelewa.
Sawa.
Aya, bye.
Hivyo mtoto una shida gani? Kuchota maji ndio masaa 3.
Kaka, maji mazito.
Mpaka mimi nimeanza kuingiwa na wasiwasi sasa. Utakuja kuniua na pressure dada yangu bure. Hebu chukua ile panga, chukua ile panga. Ndio maana nikakwambia niende mwenyewe majini, niende mwenyewe maji, twende zetu nyumbani huko. Mimi nina wasiwasi, wanasema dada yangu kimempata nini jamani? Hebu twende nyumbani huko.
Sasa tembea makimbia.
Twende.